Press Point.
Ai, ebana, yako mengi ambayo yameweza kuhappen na kwenye press point leo kama kawaida nimepress kuhusiana na moja kati ya story ambayo imezua gumzo sana mitandaoni, na hii ni kubwa, inatokea pande fulani hivi za Kongo, au sio? Kongo kuna wasanii wengi ambao wanafanya muziki, lakini ukizungumzia hivyo uweze acha kumtaja mtu ambaye anaitwa Fally Ipupa. Ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifanya muziki, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akitajwa sana kwenye mitandao. Fally Ipupa amefanya makubwa Jumamosi ya tarehe 29, na izungumzia Oktoba hii mwaka 2022, yani ni jana, au sio? Sasa imesalia tu siku moja kuweza kukaribisha mwaka wa kumradhi, mwezi wa 11, au sio? Yapi ambayo umeyafanya, yapi ambayo hujayakamilisha? Hakikisha kwamba diary yako inajaa yale mambo ambayo ni ya muhimu, unatamani kuhakikisha kwamba mwezi wa 11 unayafanya, and then mambo yanakuwa mazuri kabisa wakati ambapo tunakaribia kukaribisha mwaka 2023. Mipango ndo kitu ambacho, au sio? Sasa Fally Ipupa ameweka historia huko Kongo Kinshasa baada ya kujaza uwanja wa mpira ambao unaitwa Stade des Martyrs ambao ni wa Kinshasa. Unaambiwa kwamba kuna watu takriban 120,000 mpaka 130,000, na hii ni kitu ambacho kwa mujibu wa historia ni kwamba kimewahi kufanywa mwaka 2003. Umeona bane, na jamaa ambaye alikuwa anaitwa Werrason, japo Fally ni kama jamaa ameenda viral sana, ameenda mbali, naweza nikasema zaidi ya Werrason. Kivipi? Unaambiwa kwamba show ambayo jamaa ameweza kuifanya ni kubwa sana, watu 100,000 kujaza uwanja, so kitu ambacho ni cha mchezo. Alafu unaambiwa ni laki kuanzia 20 mpaka 30 ambao waliweza kufika katika show ya Fally Ipupa, but wasanii wawili pekee ambao wamewahi kujaza uwanja huo wa Stade des Martyrs. Vile vile tarehe 29 kulikuwa na show nyingine ya jamaa ambaye anaitwa Celeo Scram. Umeona bane, huyu jamaa naye anatokea pande za Kongo, na ni siku hiyo hiyo ambayo Fally Ipupa wakati anafanya show, unaambiwa kwamba jamaa ambaye anaitwa Celeo Scram, huyu ni mwamba ambaye alikuwa na show yake vile vile tarehe hiyo the same day pamoja na Fally Ipupa, but yeye alikuwa anafanya katika uwanja ambao unaitwa YMCA, au sio? Kupitia IG yake sasa Celeo ameshare video ambayo inaonyesha concert ya Fally Ipupa, na ni kama vile alikuwa ana mock hivi, ni kama alikuwa na mdis kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakifanya ama kukikejeli, cause ni kama wote wawili kwenye muziki hawako sawa, hawako vizuri kutokana na maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa mitandaoni, au sio? So that's why nataka kuliweka sawa kuhusiana na hichi ambacho jamaa aliweza kukifanya, au sio? Sasa ni story ambayo imezungumza sana mitandaoni kuhusiana na Celeo pamoja na Fally Ipupa, ugomvi ambao upo kati yao wawili, na wote wamefanya show siku moja, lakini kwa Celeo alipewa mashavu na wasanii mbalimbali kama vile Ferre Gola, umeona bana, kuna mtu kama Innoss'B, but ni kama show ya Fally ilikuwa imefunika zaidi. Umeona bana, show ya Fally ilikuwa imefunika zaidi kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea uwanjani wakati wa tukio. So Celeo akachukua video ambayo ilikuwa inaonyesha uwanja ambao Fally Ipupa alikuwa na perform, jamaa kama ameshare kwenye Instagram yake, so ni kama alikuwa na kejeli hivi kuhusiana na kile ambacho Fally aliweza kukifanya. Lakini kwa Cleo akapewa mashavu na wasanii hao ambao nimekutajia, ambaye anaitwa Ferre Gola, lakini pia kuna mtu kama Innoss'B ambao waliweza kuibuka kwenye show hiyo ya jamaa. Umeona bana, Joniko Flower ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri nchini Tanzania, na kuna kipindi alikuwa na show yake huko kipande cha Kongo, so amefunguka kuhusu show ya Fally Ipupa na ina maana gani katika game ya muziki kipande hicho cha Kongo. Jamaa ametoa ufafanuzi hapa kuhusu show ya Fally Ipupa ambayo imefanya vizuri. Unaizungumziaje? Fally na Werrason wana ushikaji cause hajaenda kuwa Celeo. Umeona bana, tumeona kwamba Werrason yeye mwenyewe ameenda kwenye show ya Fally Ipupa, na Werrason ni moja kati ya mtu ambaye alishawahi pia kuujaza huo uwanja ambao Fally Ipupa ameweza kufanya show kipande hicho, au sio, ambao unaitwa Stade des Martyrs, ndo jamaa ambako aliweza kufanya show. Sasa kwa upande wako Joniko, unazungumzia vipi kuhusiana na issue nzima ambayo Fally Ipupa ameifanya kwenye game kipande cha Kongo? Imezungumzwa sana weekend hii, natamani uweke sawa kuhusiana na hiyo, inakuwaje hapo?
Ndiyo, Fally na Werrason. Fally kwanza mbele aende kwa Koffi, alikujaka Maison Mère pale, alikuja kufanya testi, wanasema alikuja naye kufanya testi kama wanamuziki wengine. Mbele akuja kwenye bendi lazima ufanye testi wa kujaribu.
Kabla Fally hajaenda kwa Werrason, kwa Koffi, alikuwa kwa Werrason. Njoo hapo akatoka kwa Werrason akaenda kwa Koffi. Ni kama mwanaye yani. Sasa leo hajaingia hata kwa Maison Mère, Fally aliendaka pale kufanya test. Hawajawahi kukutana kwa namna yote, sio marafiki. Kwanza anakuwa na beef, hawapendanake wale.
Lakini kuna kazi ambayo ni ya pamoja amewahi kuifanya jamaa huyo Celeo pamoja na Fally Ipupa. Hii unaizungumzia vipi? Ni kama kati yao kweli beef kipindi hiyo ilikuwa haijachachamaa na ni kazi ilikuwa ni ya muda sana. Natamani uweke sawa kuhusiana na hilo Joniko.
Ni wa zamani sana, lakini walikuwa si unajua, lakini kama mnafanya kazi pamoja, mkishafanya kazi pamoja, kama utaweza ita mwenzako akusaidie kazi yako, nyimbo yako, anakuja kusaidia, lakini akifanya tu mistake kidogo mnatengana. Ndio kama hivyo, walikuwa na beef, sijui ya nini, walifiaka nini, mimi na wewe hapo sijui alifiaka nini. Ile story yao ndaichunguza kwanza, nijue alifiaka nini, wakuja kufika kwa kuwa na beef kama hiyo.
Oh yeah, sawa Joniko, zungumzia pia kuhusiana na issue ambayo inaendelea mara baada ya Fally Ipupa kuweza kujaza uwanja wa Stade des Martyrs. So kitu ambacho ni cha mchezo mchezo, watu 120,000 mpaka 30 ebane, kwenye game ni kitu ambacho ni kikubwa, na jamaa ameingia kwenye historia kuwa msanii wa pili kuweza kuujaza uwanja huo kipande cha Kongo. Mafanikio haya unayazungumziaje kuhusiana na issue nzima Joniko? Maoni yako ni yapi?
Haya, hiyo Stade Martyrs ni uwanja mkubwa sana, na kujaza hicho kitu Fally alikuwa anafikiria hata ijaza, lakini kisi Fally anatoka kujaza hiyo uwanja, kwa kweli anafanya story kubwa sana katika muziki wa dance wa Kongo. Story kubwa kweli. Ndiyo Werrason alifanyikiwa zaidi tena zaidi sana. Juu Werrason ndio mtu wa kwanza kujaza hiyo uwanja. Mtu wa pili kufuata kujaza hiyo uwanja ni Fally. Hiyo ni maana kubwa sana. Juu muziki wa Kongo inakuwa ni kutambiana yani. Unafanya hivi, sawa, na mimi nafanya hivyo. Fally sawe Wenge, unaona Wenge alikusanyika wote, ile Wenge ya kwanza BCBG alikusanyika wote, wa JB Mpiana, wa Werrason, wa Emelia, wa Blaise Bula, wa Adolphe Dominguez, wa Lema Kaba, wa Didier Masela, wa Titina, Wote kisi walikuwa pale Wenge BCBG 4x4. Wakakusanyana wakaenda piga hiyo uwanja, wakaujaza. Sasa hiyo ndio ilipatia Fally hasira, akasema da, hawa wakubwa wangu wanaanza kujaza generate, wanajaza ile uwanja, sisi generation yetu hakuna mtu ataweza kujaza hiyo uwanja. Fally akasema hii generation yetu na sisi hii, lazima na mimi nipige pale. Wakamuuliza kwanza Fally, kwa nini unakuwa kama unataka kujilinganisha na wakubwa zako wa Wenge BCBG na unataka kupiga hiyo uwanja? Fally akasema mimi sijajilinganisha na wakubwa wangu, wale wakubwa wangu wa Wenge ndio alinifanya mimi niache kupenda muziki, ndaanzaje kujilinganisha nao? Lakini ni kazi ya tunaenda kwenye kimuziki sasa, tuache kwanza ukubwa pembeni. Mtoto mdogo anaweza kupiga ngoma na wakubwa pia wanacheza. Na mimi leo sasa, na mimi nataka na mimi nipige huyo uwanja. Watu wakaanza kumtilia ubishi, sio wewe toka huko, wewe hauwezi kujaza huo uwanja, wewe nani wewe? Wewe Fally wewe utajaza huo uwanja? Akasema chukueni siku ya leo. Chukueni, chukueni, chukueni tarehe ya leo. Mimi nasema hapa kwenye media nitapiga huo uwanja na nitaijaza, na watu watatoka maulaya, watatoka wapi, na nitakwenda na vyombo vipya na vyombo vya hatari sana, nitapiga huo uwanja. Watu walikuwa hawamkubali, lakini nampatia hongera sana kwa sababu Fally alipiga ndani ya hiyo uwanja na kaujaza na katimiza mambo yenyewe alikuwa anasema. Antuka kwa kweli Fally kofia namvulia kofia, coup de chapeau ndio wa Kongo anasema.
Press Point.
Okay, sawa. Jamaa ameweka vizuri kuhusiana na ishu nzima ambayo imeweza kufanyika siku ya jana tarehe 29 Oktoba mwaka 2022. Hiyo ni historia ambayo imeenda kuandikwa kipande hicho cha Kongo, na izungumzia location ya Kinshasa ambako Fally Ipupa aliweza kuujaza uwanja huo, watu walifurika kweli kweli. Hii ni kubwa zaidi kwenye game hii, inatengeneza pia picha nzuri kabisa kwa wasanii ambao wanakuja kwenye generation ya sasa hivi, au sio?
Kuna kitu ambacho ni cha muhimu kwa hapo kuweza kujifunza kuhusiana na hicho ambacho ameweza kukizungumza Joniko. Maoni yako ni yapi? Niandikie kupitia 0755 0755 006705. Ujumbe wako nitausoma popote pale ulipo ambapo unaisikiliza Power 24. Mimi naitwa Dizon Official. Usisite pia kuniandikia pale Instagram, natumia Dizon Official. Kwenye upande wa Facebook natumia logo ya mtaa. Andika hivyo kwenye page yangu pale, alafu nitasoma maoni yako kwa uzuri kabisa, mtongo ambaye unaisikiliza show sasa hivi, au sio? Sasa unaambiwa kwamba kwenye show hiyo pia Awilo Longomba ni moja kati ya mtu ambaye aliweza kupandishwa stejini na kuweza kufanya makubwa zaidi, au sio? So ni jinsi gani ambavyo ushirikiano kati ya hawa wasanii ni mkubwa sana. So maoni yako endelea kuniachia, mimi nitakuja kuyasoma kwa uzuri kabisa. Nao tunahamia nyumbani, tunamsikiliza kijana wa nyumbani ambaye yuko chini ya Son Music, anafanya kazi yake pale, akiwemo pia na Abigail Chams. Wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana kwenye game. Ngoma inaitwa Fimbo ya kwake mtu mzima anaitwa Young Lunya, 255 za Bongo, jamaa anawakilisha. Isikilize and then tutakuja kuchukua hii kwenye story ambazo zimekiki mitandaoni. Naitwa Dizon Official, holla your boys everybody.
Power 24. Power 24.
Paul Maker on the beat.